Kwa mara nyingine tena hapa Bongo Media 1. Bana, langu jina naitwa Christ Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, by the way, moja story kubwa ambayo nakusogezea rena kutokea pa Bongo Media 1 bana ni kuhusiana na msanii Tekno Miles maarufu kama Augustine Mile Kelechi ambaye ni mwimbaji, mwandishi, lakini pia producer, lakini pia ni modo ambaye alizaliwa mnamo Desemba 17 mwaka 1992 kule Lagos nchini Nigeria. Sasa mtu mzima Tekno Miles bana mnamo Novemba 5 2020 bana mtu mzima Tekno Miles bana alipiga story kupitia Wazobia FM ambayo inasikika kwenye masafa ya 95.1 kule Lagos nchini Nigeria, lakini pia akafunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama Ali Saleh Kiba ambaye ni mmiliki wa lebo ya Kings Music Records, au sio? Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama ya kengele itakayojitokeza. By the way, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, kama nilivyokuambia mnamo Novemba 5 2020 bana mtu mzima Tekno Miles kama nilivyokusanua kwa jina lake anafahamika kama Augustine Mile Kelechi. Bana by the way alipiga story kupitia Wazobia FM ambayo inasikika kwenye masafa ya 95.1 kule Lagos nchini Nigeria. Lakini pia mtu mzima Tekno Miles by the way alikuwa anafunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na career yake ya muziki na zawia ambavyo anavyopushi muziki wake kwenda worldwide. Lakini pia akiwa katika hiyo interview ambayo alifanya pale Wazobia FM, by the way aliulizwa kuhusiana na msanii ambaye binafsi anamkubali sana huku East Africa, nikimaanisha Afrika Mashariki, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi hapa na pale kuna kwa social network watu wakidai ya kwamba mtu mzima Alikiba hafahamiki sana kule nchini Nigeria, na wengi wakidai ya kwamba miongoni mwa msanii ambaye amekuwa akifahamika sana na kutajwa sana na wasanii kutokea kule nchini Nigeria wamekuwa wakimsema mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mtu mzima Tekno kupitia hii interview ambayo alifanya pale Wazobia FM kwenye masafa ya 95.1, basi amekiri zoea ambavyo yeye binafsi anamfahamu sana mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia kibongobongo mtu mzima Tekno Miles alishawahi kuja kufanya show zake hapa nchini Tanzania, so ni miongoni mwa msanii ambaye kwa miaka nyuma amefanya poa sana kwenye muziki wa Afrobeat hapa barani Afrika. Asa mtu mzima Tekno basi alihojiwa kuhusiana na mtu mzima Alikiba, lakini pia Tekno alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mfalme wa muziki Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Bana Tekno alianza akisema kwamba Alikiba is a MTV winner, he is a big musician in Africa. I like his song and I can't compare with any musician in Africa in case of sing. If God wish, I will make a collaboration with my brother Ali Kiba because I appreciate his talent and he make well in Africa. Bana, hayo alikuwa ni maneno ya mtu mzima Tekno Miles akimaanisha kwamba Alikiba is MTV winner, akimaanisha kwamba Alikiba ni mshindi wa tuzo ya MTV, au sio? He is a big musician in Africa, akasema kwamba ni msanii mkubwa barani Afrika. Like his song bana, napenda nyimbo zake and I can't compare with any musician, siwezi kumlinganisha na msanii yoyote in case of singing in Africa, kwa katika swala nzima la uimbaji hapa barani Afrika. Lakini pia akakilia kwamba if God wish, kama Mungu akipenda, I will make collaboration with that guy, nitafanya ngoma na kijana huyu, au sio?
Because I appreciate his talent, ninaheshimu kipaji chake, and he make well in Africa, anafanya vizuri barani Afrika. Bana, hayo alikuwa sio maneno yangu mimi ambaye nakusogezea mchongo huu right now kutoka pa Bongo Media 1, ni maneno ya msanii Tekno Miles all the way from Lagos nchini Nigeria, aliofunguka mnamo naweza nikasema mnamo Novemba 5, 2020 kupitia pale Wazobia FM. Lakini pia ukizungumzia miongoni mwa wasanii ambao walifanya poa sana hapa barani Afrika ni pamoja na mtu mzima Tekno Miles. Sasa hizi ni miongoni mwa ngoma ambazo by the way zimempa mafanikio makubwa sana mtu mzima Tekno kutokea kule Lagos nchini Nigeria. Bana, kuna ngoma kama Pana, lakini pia kuna chupa kama Diana, lakini pia kuna ngoma kama Yawa, kuna ngoma kama Duro, lakini pia tuna ngoma kama Sulu, kuna chupa kama Lara, kuna chupa kama Jogodo, lakini pia tuna ngoma kama You Love, lakini pia tuna Skeleton, lakini pia tuna ngoma kama Kata. Bana, ni miongoni mwa ngoma ambazo nimekusogezea za mtu mzima Tekno Miles, lakini pia ni ngoma ambazo by the way zimempa mafanikio makubwa mtu mzima Tekno Miles all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba, hichi ndio ambacho kimehappen kutokea kule nchini Nigeria. Mtu mzima Tekno Miles akimwagia sifa mfalme wa muziki Bongo Flava nchini Tanzania, akidai ya kwamba hawezi kumlinganisha na msanii yoyote hapa barani Afrika katika swala nzima la uimbaji. Lakini pia akaweka wazi yeye binafsi anamkubali mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia amekilia kwamba anaheshimu kipaji chake, mbali na kuheshimu kipaji chake anamuelewa kwamba mtu mzima Alikiba alikuwa ni mshindi wa tuzo ya MTV. Tukiachana na hivyo, anasema kwamba anawishi siku moja aweze kufanya kitu na mtu mzima Ali Alikiba. So kwa wale mashabiki wote wa mfalme wa muziki Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, kaeni mkao wa kula kwamba huenda siku zijazo tukaona collab ya mtu mzima Tekno Miles akiwa amemshirikisha mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na basi mnafahamu ya kwamba kiu kubwa mashabiki kutokea pale Kings ni kumuona mtu mzima Alikiba akifanya ngoma na wasanii hawa kutokea kule nchini Nigeria. So tusubiri, lakini pia chochote kinaweza kikatokea kwa sababu hawa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana hapa barani Afrika. Nikizungumzia mtu mzima Alikiba anafanya poa sana na mpaka this time ana trend na ngoma yake ya Mediocre ambayo mpaka this time inazidi kufanya maajabu hapa barani Afrika, au sio? Bana, as I told you before, langu jina naitwa Christ Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.